Mtazamaji wa Kajenjere TV, bado tupo msibani na kuna watu wengi sana wa karibu ambao wametokea hapa kwa ajili ya kwenda kupumzisha mwili wa marehemu Geof Master. Brother, nakwaje?
Shwari shwari. Namshukuru Mungu.
Pole sana.
Asante sana bwana.
Wewe ni mmoja kati ya maproducer ambao ulikuwa wa karibu sana na marehemu Geof Master. Nataka nifahamu kwanza kuhusiana na ukaribu wako na Geof Master ulikuwa.
Geof Master Manuva mimi nimemkuta Tongwe. Mimi wakati nimeingia Tongwe nilimkuta Geof Master pamoja na Kwichi pamoja na Yudi. Kwa ukaribu wangu mimi na yeye ni kama brothers ambao nimewakuta studio ambao wameniachia kiti cha Tongwe. Yes.
Nimeongea na watu wengi sana. Nimeongea na Alta Chilambo, nikaongea na mjomba, nikaongea pia na producer wake ambaye na mmiliki wa studio ambayo sasa hivi alikuwa anafanya kazi marehemu One Record. Akanambia kipindi ambacho anaumwa alikuwa ni mtu ambaye anatoka na nyama za pua, wakawa anapeleka hospitali. Wewe kama mtu ambaye ulifahamiana naye na ulikuwa naye karibu, nataka nifahamu alikuwa anashare na wewe hizi stories za kwamba mimi naumwa rafiki yangu na inakuwa hivi na hivi, ilikuwaje? Alikuwa anakuambia nini kipindi ambacho anaumwa?
Of course tulikuwa tunawasiliana mara moja moja sana sana, niseme niwe mkweli nisiwe muongo, mara moja moja sana, na hata kipindi anapata matatizo ya kuumwa mimi nilisikia kwa watu before aliniambia yeye kama anaumwa, lakini haikuwa serious hivi, na I think ilikuwa ni vitu vya kawaida. So baadaye ile ya serious mpaka kulazwa, mimi nilisikia kwa watu. Ya, nilisikia kwa watu na niliona na aliyeniambia mimi alikuwa ni boss wangu J Mada pamoja na Roma. So hivyo ndivyo nilipopata taarifa za ugonjwa, kwa sababu aliumwa mara mbili kwa mimi ninavyofahamu, sijui labda kuna zaidi ya hivyo.
Hivyo hivyo.
Yes, mara ya kwanza alivyoumwa na pia tuka organize sisi kama Tongwe, tukafanya chochote kitu kikapatikana, tukakusanya kusanya wasanii kadhaa, familia ya Tongwe, tukapata chochote tukachanga. Hiyo mchongo ukawa umekata hapo, yani fresh akawa amepona. So hii mara ya pili ilikuja ghafla sana. Na mimi nilikuwa sifahamu kama angeweza kurudi mara ya pili. Nilijua kwamba ingekuwa ni ile ya kwanza, ingekuwa ni moja kwa moja tayari. Yes.
Roma ni mtu ambaye umefanya naye kazi nyingi na marehemu Geoff pia amefanya naye kazi nyingi. Niambie kuhusiana na ukosefu wa Roma kwenye msiba siku ya leo, japokuwa ana mchango mkubwa sana. Walter pia ameniambia hivyo. Unaona mapungufu gani pale ambapo unaona Roma hayupo kwenye eneo la msiba?
Nadhani mapungufu ambayo yanaweza kuwepo ni yeye mwenyewe kufeel kuwepo kimwili, lakini kwa upande mwingine tunasema yeye pia yupo Roma, tunasema kiroho yupo anashiriki, japokuwa tu yeye kimwili ndo hayupo hapa, yuko mbali. Labda itamkuta yeye mwenyewe atakuwa anajisikia vibaya, lakini ki design nyingine yupo na anashiriki kama wanavyokuambia kwamba ameshiriki katika, ameparticipate katika sehemu kubwa sana, ina maana yupo. Sasa sijui yeye atakuwa na feel vipi. Yeah.
Niambie kitu kikubwa ambacho nakumbuka cha marehemu Geoff.
Manuva alikuwa mcheshi, alikuwa na roho nzuri. Sometimes mimi nilikuwa nikiingia Tongwe sijui kumix muziki miaka hiyo, na mix kawaida sana, akawa anasaidia kumix sometimes. Tu fulani hivi yani vitu ninavyoona navizungumza, Mungu anajua kwamba ni kweli alikuwa ana baya. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.